Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Nchi za Umoja wa Ulaya zimesema kwamba mazungumzo na rais wa Marekani Bwana Donald Trump huenda yatakuwa magumu, hasa katika ongezeko la kuweka ushuru kwa bidhaa zinazotoka katika Umoja wa Ulaya, na hivyo wakati huu mpango ni kushirikiana na Uchina. Nchi za Umoja wa Ulaya zimeigeukia Uchina. Hata hivyo, rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ametabiri kwamba mazungumzo na Washington yatakuwa magumu na kwamba mpango wa sasa ni kutengeneza ushirika na Uchina. Hata hivyo, China imesema kwamba ipo tayari kushirikiana na Umoja wa Ulaya kukabiliana na changamoto zinazoukumba ulimwengu. Wizara ya Mambo ya Nje ya China imesema hayo wakati Umoja wa Ulaya unajitayarisha na uwezekano wa kuwekewa nyongeza ya ushuru kutoka nchini Marekani. Kupitia msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Lin Jian, amesema kwamba China inatambua umuhimu mkubwa wa ushirikiano na Umoja wa Ulaya na kwamba ina matumaini ushirikiano huo utakuwa wa kutegemewa. Mkuu wa biashara wa Umoja wa Ulaya amesema kwamba umoja huo unataka kujadiliana kwa haraka sana na Marekani kuhusu mpango wa Donald Trump kuweka vikwazo. Rais wa tume hiyo ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amenukuliwa katika vyombo vya habari akisema kwamba katika kipindi ambacho Washington itakuwa na ugumu wa kukubaliana na kile ambacho Umoja wa Ulaya unakiomba, ni kwamba huenda Umoja wa Ulaya ukageukia upande wa Uchina na kwamba utakuwa na ushirika mkubwa kati ya China pamoja na Umoja wa Ulaya, na kwamba katika kipindi hiki ni wazi Marekani itaachwa solemba na nchi za Umoja wa Ulaya licha ya kwamba zilikuwa na ushirika wa muda mrefu katika nyanja mbalimbali zikiwemo nyanja za kibiashara na hata katika maeneo mengine ambayo wamekuwa wakishirikiana. Lakini kutokana na kile ambacho kinaendelea wakati huu, Umoja wa Ulaya umeona hakuna njia nyingine ikiwa Marekani itakataa kutoa ushirikiano na kuongeza ushuru, na hivyo moja kati ya mambo wanayafikiria kwa sasa ni kujiunga na kufanya biashara na Uchina. Ikumbukwe China imewekeza kwa kiasi kikubwa katika mataifa mbalimbali ya Umoja wa Ulaya ikiwa ni pamoja na Ujerumani, lakini pia ikiwa ni pamoja na Ufaransa na mataifa mengi katika umoja huo wa Ulaya. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amekuwa akilalama sana akisema kwamba nchi ya Marekani ndiyo ambayo imekuwa ikinunua sana kutoka katika Umoja wa Ulaya kuliko namna Umoja wa Ulaya ulivyokuwa ukinunua kutoka nchini Marekani, na kwamba umoja huo wa Ulaya umejikita zaidi kununua bidhaa za Wachina kuliko za Wamarekani. Na hii inatajwa kwamba ni sababu ya Donald Trump kuamua kuongeza ushuru kwa mataifa ya Umoja wa Ulaya. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo Umoja wa Ulaya inaona wakati huu, ikiwa ni pamoja na kile kilichoelezwa na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump kusema kwamba anahitaji kuchukua maeneo kama vile ya Greenland, eneo linalojitawala la Denmark, lakini pia katika maeneo kama vile kuchukua mfereji wa Panama, na katika kile alichosema kwamba anahitaji kuichukua Canada kuwa sehemu katika majimbo ya Marekani. Hii ni moja kati ya changamoto ambayo inajitokeza kati ya nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein.